Mtazamaji, taarifa zinazoibuka sasa hivi ni kuwa Wakenya hawakutakiwa kuhudhuria sherehe ya Jamhuri Day ndio waweze kupata scholarship ya kozi aliyoweza kuahidi Rais William Ruto. Inasemekana ya kuwa Ruto aliweza kutumia kikwazo hicho cha scholarship ili tu kuweza kuvutia Wakenya kuweza kuhudhuria na kujaza uwanja wa Nyayo Stadium katika hafla hiyo yake aliyoweza kuiongoza siku ya jana, hafla ya Jamhuri Day. Ruto aliweza kuahidi Wakenya ya kuwa yoyote atakayeweza kuhudhuria event hiyo ya Jamhuri Day ataweza kuzawadiwa scholarship ya bure ya takriban shilingi 100,000 ya kuweza kusomea kozi yoyote ile katika mtandao huo wa nchi za nje. Hata hivyo, inaibuka sasa hivi ya kuwa kozi ama scholarship aliyoweza kuitaja William Ruto ni kozi za bure na ambazo mtu yoyote yule anaweza kujiunga nazo na wala siye yule aliyeweza kuhudhuria hafla hiyo yake ya Jamhuri Day. Nikirejelea taarifa zilizoweza kunukuliwa na gazeti la The Standard, nikinukuu iliandika na kusema hivi: The 100 million learners bootcamp on global entrepreneurship and innovation can be taken by any learner at no cost thanks to the generous philanthropic gift from the Najafi Global Initiative. Hata hivyo, nikirejelea maneno yake William Ruto aliyoweza kuyazungumza awali kabla ya hafla hiyo ya Jamhuri Day, nikinukuu aliwaambia Wakenya hivi: It is now time to keep the promise. There is a QR code near you. Scan and access the scholarship now. A 16 unit course that would have cost you 100,000 shillings is now accessible to you for free courtesy of the Innovation Jamhuri. Aliweza kuzungumza. Hata hivyo, inasemekana ya kuwa sasa hivi scholarship hiyo ni ya bure na William Ruto alitaka tu kuvutia Wakenya waweze kujaza uwanja wa Nyayo Stadium. Hayo si maneno yangu, ni taarifa zilizoweza kunukuliwa na gazeti la The Standard. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti hizi kuhusiana na William Ruto? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.